Hii ni moja kati ya mitaa tu ya Moro ambayo ya vibandani ambayo imeathirika sana na mvua. Leo unaweza ona situation imekuwa so tough kwa wakazi wa Moro, na hii ni vibandani tu. Unaona baadhi ya nyumba nyingi ambazo zimeathirika na maji.
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Poleni sana wazee.
Asante bwana.
Nimeshukuru sana.
Vipi nyie mvua jana imewaathiri kiasi gani?
Mvua ilikuwa ni shida jana. Mvua jana imeingia kutosha, imetia sana hasara.
Wakati inaanza mvua nyie mlikuwa wapi?
Yaani tuko ndani tumekaa, wengine mara tuko WhatsApp, tuko nini?
Kwa ndani mzee tumetia usingizi.
Hatuna hata habari.
Tia msuli.
Tunatia msuli kidogo ndio hivyo.
Maana siku
Pepa sasa hivi kuna pepa?
Sasa kuna pepo mtihani.
Jumatatu kuna mtihani hizi zinaendelea mpaka
Kwa hiyo ndo maji yakawa yametokea, sijui mto umetapika huko. Maji yakawa yameingia ndani. Tulikuwa tunaanza tunaamua kuokoa baadhi ya vitu kama godoro ndio hivi tulikuwa tumetoa nje.
Du. Kwa hiyo nyie kama wewe binafsi umepoteza nini na nini na nini?
Hapa kikubwa vyombo vya kupikia pikia ndio vimeondoka.
Msosi ndio
Na msosi,
msosi
unapigwa maji,
chakula,
umetembea kutosha.
umechafua sana maji, tope ndani limejaa.
unga, mchele nini ndio imeondoka.
Da, kweli mzee.
Kwa hiyo unakuta umepoteza vitu vingi isipokuwa tu kitanda ambacho kinaweza ikabaki na godoro.
Kuna maredio, kuna redio hizo, sabufa, TV.
Redio ameenda vitu kama hivyo.
Vitu vimeingia maji sana mzee. I say.
Na hapo tena ujiandae tena, kuna hii tena Jumatatu ujiandae tena hii.
I
Watu na kine sasa kama imeondoka vile.
say.
Kwa na muda pia umeenda.
Time imekimbia jana, watu hawajapiga misuli jana.
Mpaka sasa hivi hatujapiga misuli sasa.
Mpaka muda huu hatuelewi yani, mpaka muda huu.
Ndio. Halo.
Hatuelewi kwanza unaanza msuli saa ngapi na unamaliza.
Kwa ndani panaeleweka lakini au pale ushasafishwa au ni aje?
Nani sasa kidogo kidogo.
Tayari kidogo kuna
Kidogo sana.
Wale.
wafadhali, kuna wafadhali kidogo.
Kama hiyo kidogo wanaendelea endelea kule.
Kwa hiyo likiondoka bogi jingine sasa hapo inakuwaje tena?
Yaani kulisafisha lakini hatuna matumaini kwa sababu ukiangalia pale ndani
Ni kuelewa tu mzee hapa mna.
Sisi la chooni nani limepasuka.
kuna bogi kubwa sana pale, kuna tope sana pale. Kwa hiyo hata
Mama kapote. Haya yote yamekuja na maji haya.
Yaani haya yametoka huko, yamekuja na maji, maji yametokea huko.
Eh?
Mzee huko ndani
Maskini. Hii shimo hili lilikuwa shimo la taka, lilikuwa shimo la nini?
Yaani hilo shimo nani, tulikuwa tunataka kutengeneza shimo la choo. Kwa sababu choo chetu kimeporomoka huko. Hatuna choo hapa unapotuona. Kwa hiyo tumelichimba tutengeneze choo.
Kwamba haya maji pia yalikuwa yamechanganyika na maji ya chooni.
Sisi choo kile pale hivi kimefumuka yani.
Choo kimefumuka.
Kubwa hii. Sasa kufulia.
Hii ilikuwa shimo la choo. Fumuka hapa vibandani huko. Pole.
Asante. Jiandae kabla yao.
Chukua na muuni huyo.
Aje aone vyumba vina hali gani na choo kimeporomoka. Na choo kimeporomokaje?
Choo anacho hao.
Da.
Sasa
Kwa hiyo usafi wa kutosha yani hapo umefanyika.
Yaani usafi
hapa rasha mwanangu, hamna hata maji humu kwanza kitu.
Kwa hata magonjwa mwanangu.
Mwanangu.
Hapa naishi hapa.
Hapa fresh sasa hapa.
Mafasi yote zilizostoka.
Hapa afadhali kidogo hapa nini?
Sasa mmejiandaje kujikinga na hii hali sasa?
Na hii hali hapa ndo sasa inatakiwa nini ujue? Hii ngoma inatakiwa itoke kwa namna yote.
Mwanangu.
Hapa kifusi cha tutoe kwanza maji yakija yasifike huko.
Hii ngoma lazima itoke kwa namna yote.
Hiki
Sababu hapa mvua ikinyesha sasa hivi, si ndio? Hiyo tope yote inatakiwa ingie ndani huko.
balaa zito.
Tena tena ngoja tumefanya kazi zio tena.
Sasa inatakiwa itoke ili tuendelee kuishi. Umeona?
Sasa noma sana.
Eh.
Hapo tumebakiza godoro tu sasa hivi.
mzee, hata huko hivi unaweza kaingia huko sasa ndo hamna kitu chochote yani. Yaani hivi ndio vyombo vyenyewe vilivyokuwa vinatumika sasa hivi. Yaani kwa hiyo hapo mama toka jana hajawasha hata jiko yani.
Vyombo ya.
Yaani huko hata toka asubuhi hata hatujala. Ukiniona dadako nimezama huko. Kuna mgonjwa huko hata hajielewi.
Pole sana kaka.
Anatafuta huduma hapo sasa, na huduma anaipata wapi?
Choo hamna.
Choo hamna.
Choo hamna na
Kimeporomoka.
Choo hamna bana.
Na wewe mwenyewe anatafuta huduma hapo.
Hapo ndo anataka kwenda kunya hapo, elewe aende wapi.
Poleni sana jamani.
Show kali, show kali mzee.
Hata tu mia pale uende.
Kama kawa.
Kama kawa.
Pole mwanangu.
Aisee, shukrani.
Naona naosha viti mwanangu, ndani huko balaa zito au?
Ah, kule ndani ni hatari. Maji amenikuta jana hapo, nilikuwa ndani niko nasoma.
Yeah.
Nashangaa maji yanaingia ndani. Ikabidi nitoke. Natoka hivi ndo nakuta mto umetema maji yanaingia hadi ndani. Umeona? Da.
Kwa
Ikabidi tu niokoe vitu vyangu vya muhimu niondoke, lakini ndio hivyo, kuna baadhi ya vitu vimeondoka.
Yeah.
Vitu kama nilikuwa na kilo kama 20 hivi za mchele.
Kilo 20 za mchele?
Kazi imeondoka. Unaona viatu nini kwa kilichosaidia nilikuwa nilifunga mlango baada ya kuona maji yamezidi sana, ikabidi tu nifunge mlango niondoke. Umeona, ndio maana vitu vingine vikawa vimebakia, ila ndio hivyo mchele ukawa umeenda, viatu na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo nilikuwa nimeweka pale kama vimeondoka.
Ase, pole sana. Da, basi mwanangu haina nauma mwanangu. Kwa sasa pepa wa maprofesa wanajua mnapiga kitabu. Kwa hiyo inakuwaje kwaje?
Ah, ndio hivyo tu tunasikilizia nini kesho Jumatatu hivyo tuliunde. Hao wana wanafanya kazi nimalize chapu nianze msingi.
Au sio? Mwanangu pamoja sana, pole sana bwana.
Aisee, shukrani.
Ah, pamoja sana. Baba, poleni sana.
Ah, bwana tushapoa ndugu yangu bwana.
Hali ikoje mzee?
Ah, bwana ndo kama hivi maji jana yametuingilia hapa. Lile pale daraja lile pale limenani, kuna magogo yameziba kwa pale maji yamehama kuja huku.
Okay.
Kuja huku hapa getini kwa tutapita, lakini sasa nani ile geti lilikuwa limefungwa.
Yeah.
Inabidi lipasue.
Maji yakaanza kushuka kutoka juu.
Yeah.
Yakawa yanashuka. Unaona?
I see.
Sasa kwa vile hapa kuna mteremko. Yakawa na ile geti letu liko sahau.
Yeah, sure.
Kwa hiyo akawa anapiga kwenye geti.
Ndio.
Kwa hiyo akaja akapiga geti, geti ikaenda chini. Yakapiga ukuta, ukuta ukaenda chini. Ndio hivyo. Yakaanza kuingia ndani.
I see. Poleni sana ndugu zangu. Na wewe kama wewe umepoteza nini kwenye hii kitu?
Mimi kama unavyoona nimepoteza fence hivyo, nini, vitu ndani vimeharibika.
I see.
Na TV nini, yani kile hamna kinachoeleweka.
Okay.
Chochote, nguo hatuna, vyakula hatuna.
Pole sana mama.
Tumeazima za watu ndio tunavaa. Hatuna chakula, vyote vimetoka magesi ni. Yaani tunaishi hatuna chochote.
Pole sana mama. Poleni sana I say.
Hatuna chochote. Yaani nguo za watoto tumeomba tu. Hapa hivi nguo utavaa, kuna nguo za kuvaa.
Hamna. Kweli kabisa. Kweli kabisa I say.
Yaani ni basi tu Mungu mwenyewe ndiye anajua. Hatuna, yani hatuna chochote. Mradi tu hamna hapa aliyekufa.
Ndio.
Lakini hatuna chochote.
Poleni sana mama.
Kwa sababu masufuria, yani takataka zote zimeondoka. Hivi kwa nini?
I say.
Basi tu tunaomba Mungu, yani hamna kitu, vitu vyote vimeondoka huko kote.
Ai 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 ai.
Vitu vyote vimeondoka huko. Hatuna chochote. Yaani tunaishi tu basi, Mungu mwenyewe ndiye anajua tutakavyo.
Say.